Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, maoni ya watu hapa kwa Juma Lokole amezidi kuwa mengi kweli kweli. Baada ya Juma Lokole bwana kuwa amekuja na kuposti video hii ambayo siku ya juzi naweza kukuletea Zari Boss Lady bwana alipo posti kupitia akaunti yake ya Snapchat akiwa na Shakibu, na watu wengi wakafurahi kweli kweli kwamba bwana tayari Shakibu pamoja na Zari Boss Lady wamerudiana na sasa wanaenjoy maisha. Juma Lokole bwana amekuja na kuposti hiyo video na kuja na kusema kwamba wamerudiana bwana na bibi Masumbuko wamerudiana, bwana na bibi Masumbuko. Hii akaja akasema kulelewa ni raha, waende wapi sasa? Kwamba kulelewa ni raha, aende wapi sasa Shakibu? Kwa sababu kwamba mimi nilidhani Mondi bwana, kwa sababu kwamba kakijana kamerudi kwa kazi yake kudinya huyu bibi kizee. Kwa sababu kwamba kwani kuna huyu akaja akasema pia kwamba watu wanaolala pamoja bila kuvaa nguo sio wa kuwaingilia. Kwa sababu kwamba wai Masumbuko, kwa sababu kwamba Masumbuko na asijali. Kwa sababu kwamba ila Juma Lokole wewe ni mnafiki, ila Juma Lokole kiti chako kitakuwa kinawaka moto sasa huko mbinguni, eti kwamba kiti chako kitakuwa kinawaka moto sana huko mbinguni, eti bibi Masumbuko. Kwa sababu kwamba mimi nikisema kwa mashabiki zake Zari Boss Lady kuwa hawa ni wanandoa sio girlfriend na boyfriend. Kwamba mimi nikisema kwa mashabiki zake Zari Boss Lady kuwa hawa wanandoa sio girlfriend na boyfriend, so waache kumtukana huyu kijana kila akikosana na Zari Boss Lady. Yani this is marriage, na in marriages people fight, that is normal. But hawa mashabiki wa Zari sasa vile wanamchukia huyu husband wa Zari, sijui aliwafanya nini. But Zari Boss Lady, inabidi uongee na fans wako, waambie Shakibu ni mume wako na inabidi wamheshimu, especially kwenye fan page ambazo wanajiita kuna fan page ya inaitwa ni Icon the World Boss. Anasema kwamba kiukweli wanamuabuse sana Zari Boss Lady, kwa sababu kwamba nyamaza wewe usioyajua, kwamba nyamaza wewe kwa usioyajua. Hivyo nafikiri yeye hajaongea upumbavu kuhusu Zari Boss Lady kila wanapogombana. Akiongea huko kwenye interview zake lazima atachambwa na hataachwa salama, hata wakija kupatana baadaye, lakini kichambo kakipata. Akileta ujinga lazima apewe za uso. Kama Zari Boss Lady mwenyewe alichamba live sembuse mashabiki. Tena kuna mambo mengine kayaongea sio kuhusu Zari tu, ni kuwachamba wanawake wote kwa ujumla. Sasa unafikiri angeachwa salama? Waganda wenzake huko alimchamba, ila umemuona Icon tu. Huyu akaja akasema kwamba wewe ndo bwana Masumbuko kufuatilia mambo ya watu Juma Lokole. Kwa sababu kwamba mind your own business. You are not here, you are not her parents to dictate her love life. Zari Boss Lady is a grown woman. Anasema she choose her own husband without you guys. Anasema telling who to love or not to love. She is married. That is not her boyfriend. It's her husband. Respect that. When a wife and a husband fight or disagree, chukueni majembe mkalime, mwacheni kiherehere. Yakaja sasa kwamba maigizo ndo kula yao, wacha waendelee kutupumbaza. Huyu akaja akasema pia kwamba na Masumbuko mapenzi ni mazuri mno. Kwa nini bwana na bibi Masumbuko sijapenda? Kwa sababu kwamba si alisema mapolitician wanamtaka, imekuwaje tena? Kwa sababu kwamba hao ni wanandoa, kwa sababu kwamba ni mwendo wa kulamba glucose tu na kuendelea. Kwa sababu kwamba hawa nao kwa kutuchangamsha wa jambo. Kwa sababu kwamba huyu kama Tabu Mtingita tu. Kwa sababu kwamba bwana Masumbuko katika 1 na 2. Kwa sababu kwamba anasemaje huyo? Huyu akasema kwamba eti bwana Masumbuko. Kwa sababu kwamba bwana hapo ndo Azonto. Kwa sababu kwamba akumbuke kuweka hela meaning sasa. Kwa sababu kwamba sasa dogo yupo kwenye ajira, ataenda wapi? Akasema kwamba katika kijana anahangaika huyo, hataki anataka. Na huyu akaja akasema pia kwamba he bring nothing in the table.
Huyu akasema pia kwamba hatujui kama waliachana, kwa sababu kwamba wamependezana bwana watu hawa. Huyu akaja akasema kwani wamewahi kuachana au ni harakati tu za life? Huyu akasema pia kwamba ili nimpate Zari natakiwa kufanya nini jamani? Huyu akaja akasema unatakiwa ujinyonge, kwa sababu kwamba ana bosi wako kwamba ona bosi wako anavyodhalilishwa na Juma, anaitwa Masumbuko. Huyu akaja akasema pia kwamba muue Shakibu ili uwe na Zari. Kwa sababu kwamba kwani kipi cha kunishtua hapo? Kuna jina gani ambalo hawajamuita na hakuna kilichotokea kwenye maisha yake? Anasema ameacha kupumua, kula au kulala kisa kuitwa majina. Wamuite tu majina yote wanayotaka, wakimaliza wakojoa wakalale. So huyu hapa amekuja na kumjibu huyu aliyesema kwamba ona bosi wako anavyodhalilishwa na Juma anaitwa Masumbuko. Kwa sababu kwamba Shakibu, asante, endelea kuwapa joto waliokaa nyuma yako wewe na Mama T mpaka milele. Wachawi mpo. Huyu akaja akasema mnafiki wewe anti. Huyu akasema pia kwamba sasa jamani, sikarudi jimboni kwake kwa Shakibu wake anaenjoy. Huyu akaja akasema pia kwamba yani Zari hawezi pata mwanaume wa umri wake. Anasema mbona anapenda sana vijana, kwa sababu kwamba kwa nini usimpe baba yako akatulia, kwamba akatua hilo tatizo, akatatua hilo tatizo, kwa sababu kwamba bosi wako bado anadandia mabwana za watu. Mbona mdangaji anapenda wanaume za watu? Huyu akasema pia kwamba wako tangu wako na Mondi ametembea na wanaume wangapi wa watu. Hata Shakibu ana mtoto na bibi. Kwa sababu kwamba Shakibu ana mtoto ila hakuwa na mke. Mdangaji wako miaka yote ana kazi ya kuparamia wanaume za wenzake na bado anaachwa. Suni Aziz Ki atabwagwa, atarudi kwa bebi mama wake.
Wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.